Hiyo ni view ambayo unaiona hapo ni nje ya uwanja huu wa Mkapa, na unaweza ukaona pamekuwa ni red, yani tunaita rangi nyekundu, na unafahamu kinachoendelea leo siku ya Simba, Simba Day, kilele chake kinafanyika uwanja wa Mkapa, na hapa ni nje kama unavyoona mashabiki wamevalia jezi nyekundu kuhakikisha kwamba wanakuja kulisapoti chama lao, chama la Simba. Na Seal Classic TV of course tumefuka mitaa hii hapa kuhakikisha siku ya Simba Day ina look live kwenye chaneli yetu ya Seal Classic TV. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe YouTube account yetu ya Seal Classic TV kwa sababu tuko hapa mpaka tamasha litakapomalizika, ama tuko hapa mpaka mechi itakapopigwa. Lakini unafahamu burudani ni za kutosha. Diamond Platnumz atatumbuiza ama atapamba siku hii ya Simba Day, lakini itapigwa mechi kati ya FC Vital pamoja na Simba Sports Club live kwenye uwanja wa Mkapa. Na Seal Classic TV pia tumekuhakikishia kwamba tutakuletea chochote ambacho kinaendelea hapa. Mbali na Diamond Platnumz, Tundaman pia ataperform, lakini Marioo pia ataperform hapa kwenye huu uwanja wa Mkapa. So hii ni Simba Day, siku special kabisa, na unafahamu hawa ni mabingwa wa kihistoria, mara tatu wamechukua kombe la Vodacom Premier League Simba Sports Club. Na Seal Classic TV tuko live kutokea viwanja hivi hapa, kama unavyoona pamekuwa red, rangi nyekundu kuashiria kwamba siku ya Simba inapambwa na wekundu hawa, au vipi bwana Msimbazi? Na bwana Simba wana jambo lao leo, na kwa mujibu wa msemaji wa Simba Sports Club wanasema kwamba ni jambo la taifa. Unafahamu leo ndo kilele cha wiki ya mabingwa hawa kinafanyika hapa viwanja vya Benjamin Mkapa, na unafahamu leo inapigwa game kati ya Simba Sports Club na FC Vital kwa ajili ya kunogesha wiki yao hii ya mabingwa hawa, na Diamond Platnumz pia ataperform kwenye viwanja hivi vya Benjamin William Mkapa, lakini Marioo pia ataperform. Unafahamu Tundaman ni shabiki mkubwa kabisa wa Simba Sports Club, naye pia ataperform. So Seal Classic TV tuko hapa, mimi naitwa Casbert Shade. Chochote ambacho kinaendelea hapa tunakufahamisha, ama kitakuja live kupitia TV yako. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe ama kushare ama kulike ama kutufollow ama kutufata kwenye kurasa zetu za Instagram pamoja na Facebook at Seal Classic TV. Nataka tuongee na shabiki yoyote wa Simba Sports Club atufahamishe leo anataka asikie nani akitambulishwa kwenye viwanja hivi vya Benjamin William Mkapa. Niko na mashabiki hapa, nafikiri ni mtu na babake. Nakuaje kijana?
Nzuri.
Mambo?
Poa.
Shwari?
Shwari.
Unategemea kumsikia nani akitambulishwa leo na akitumikia Simba Sports Club ligi kuu msimu ujao?
Bernard Morrison.
Nani?
Bernard Morrison.
Kwa nini Morrison?
Ni mchezaji mzuri. Kwa mimi ninavyomuona.
Unataka umuone akiupanda mpira? Sawa. Baba, shikamoo.
Baba kwema.
Naona unakuja kuangalia Simba Sports Club leo.
Kama kawaida.
Nani unataka kumsikia akitambulishwa leo?
Mimi nataka nione wote leo.
Wote.
Ndio furaha yangu.
Sawa. Diamond pia ana perform leo. Diamond Platnumz.
Diamond pia vile nataka nimuone pia vile.
Asante sana.
Yangu vizuri sana.
Asante sana. Haya. Naam, kama ulivyosikia ni mashabiki hao wa Simba Sports Club kutokea viwanja hivi vya Benjamin William Mkapa. Ni wiki ya mabingwa na leo ndo kilele chake Simba Sports Club. Hii ni Seal Classic TV. Ciao. Na hapa tuko na dada amevalia uzi wa Simba. Tuongea naye mawili matatu. Dada, mambo?
Poa.
Shwari.
Shwari.
Unaitwa nani?
Naitwa Jake.
Jaki. Leo Simba Sports Club wanafanya kilele chao na ni mabingwa, na wewe pia ni shabiki wa Simba Sports Club. Pengine ungependa kumsikia mchezaji gani akitambulishwa leo kwa ajili ya kuitumikia Simba kwa msimu ujao?
Chama.
Chama. Kwa nini Chama?
Nampenda.
Ana vitu gani vya ajabu?
Ana vitu adimu ambavyo wengine hawana.
Sawa. Mwingine?
Kagere.
Mwingine?
Boko.
Asante. Bwana, mashabiki hao wa Simba unafahamu wiki na hiki ndo kilele chao, wamekuja kushuhudia game kati ya brother. Tujue tuzungumze kidogo. Nakwaje?
Fresh.
Kama kawa?
Kama kawa.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Hamisi Tambo kutoka Kivule.
Hamisi Tambwe?
Hey.
Tambwe hayupo tena Simba ndugu yangu.
Ndio hivyo, jina lisha kuwepo, ndio hivyo kama unavyoona nilivyokuambia ndio hivyo.
Sawa. Unategemea kuiona Simba ikiwa na list gani ama ikiwa na first 11 gani ambayo itaenda kushiriki klabu bingwa lakini hata ligi kuu?
Hiyo ni mipango ya kocha, maana kwangu mimi kama mimi Sasa nikazungumzia mipango ya kocha, benchi la ufundi na kocha, ndipo anakaa anajadili mchezaji gani kafanya vizuri, maana mchezaji anafanya vizuri kwenye mazoezi. Unaweza ukamtoa national team, ukamtoa AS Vita, ukamleta Simba asifanye vizuri. Mchezaji mwingine anaweza akawa mzawa akaonyesha kitu. Kwa unavyoonyesha kitu kwenye mazoezi ndipo unamshawishi kocha ili akupange kwenye kikosi.
Sawa, mlikuwa mnamponda sana Bernard Morrison kipindi yuko Yanga, kipindi akiupanda mpira na nini na nini. Sasa hivi nyinyi wenyewe ndio mnasema panda mpira, panda mpira, mashabiki mnapiga kelele. Lakini anaenda kuitumikia pia ligi kuu akiwa chini ya Simba Sports Club. Chochote ambacho unaweza ukizungumza kwa Bernard Morrison?
Morrison ni mchezaji mzuri, mchezaji mwenye kipaji. So unajua, maana wenyewe ukiangalia upande wa pili ulileta ujanja ujanja kwamba tumemsainisha miaka miwili, kumbe hajamsainisha, kaondoka kaenda Ghana, umeona, karudi kaja huku, kashangaa jambo kusema kasaini miaka miwili. Kwa hiyo kapeleka shtaka TFF, shtaka lake limeisha, kashinda kwa sababu alikuwa ni mchezaji huru. Simba tumemhitaji, tumemchukua.
Mimi nikushukuru sana na nikuache uende ukamalizie kilele hichi. Sawa, ni kutokea hapa uwanja wa Mkapa na hii ni Sylly Classic TV. Mpaka wakati mwingine, bye bye.